Mlipuko wa bomu umewaua polisi watatu na kujeruhi wengine zaidi ya 100 katika mji wa Elazig, Uturuki. Mlipuko mwingine wa bomu umetokea katika mkoa wa Van na kuwaua watu watatu na kujeruhi wengine zaidi ya 70. Australia imekubali kukifunga kituo cha waomba hifadhi kilichoko katika kisiwa cha Manus, Papua New Guinea. Kituo hicho kina wahifadhi wakimbizi 850 wanaojaribu kuingia nchini Australia kwa boti kisha kukamatwa na kupelekwa kituoni hapo. Makamu wa zamani wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar ameondoka nchini humo na kukimbilia nchi jirani. Hiyo ni baada ya wiki kadhaa tangu ayaondoe majeshi yake mjini Juba. Mapigano ya Sudan Kusini yameacha maelfu bila makazi. Zoezi la utoaji wa chanjo ya ugonjwa wa homa ya manjano limeanza nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo wakazi milioni 10 watapatiwa chanjo mjini Kinshasa na maeneo mengine ya nchi. Kampeni hiyo kubwa pia itaendeshwa nchini Angola. Zaidi ya watu 500 waokolewa kutoka boti iliyokuwa ikiwaka moto Puerto Rico. Waokoaji wamefanikiwa kuwaondoa abiria wote na wako salama. Chanzo cha moto huo ni kupasuka kwa bomba la mafuta katika chumba cha injini.